Kuhusu adhabu ya kifo. Adhabu ya kifo ni swala vile vile kidunia lina mambo mengi. Wengine wanasema kwa nini iazimishwe hii adhabu ya kifo? Ni tunasema mob justice. Mtu anapoiba kuku, siku moja nilikuwa natoa mafundisho kidogo juu ya Tanzania usivyoheshimu mali za umma. Ukiiba benki kuu, ukifanikiwa kuzipiga hela vizuri za benki kuu kama bilioni 2, wasema jamaa amefanikiwa kweli, hakuna anayekuchukia. Ila iba kuku, wanabeba mawe, wanakuua kwa mawe. Watanzania wale wale. Ukiiba hela za wananchi za umma, wanasema huyu ana akili bwana, na mwenzetu ametoka kwenye umaskini. Lakini ukiiba kuku wa mtu unauawa kwa mawe. Sasa ndio hilo swali limeulizwa. Mob justice, kuua mtu kwa kuchukuliwa sheria mkononi, na adhabu ya kifo. Adhabu ya kifo inatangazwa na mahakama, na mahakama inatekeleza sheria iliyotengenezwa na bunge, na bunge ndio limewekewa hiyo sheria na wananchi. Hiyo sio mob justice, hiyo ya adhabu ya kifo. Kwa kweli Tanzania ni kati ya nchi ambazo sisi viongozi wa dini tuko sasa hivi kusema adhabu ya kifo iondolewe. Kweli kuna watu hawapaswi kuendelea kuwa na maisha ya kawaida kutokana na matendo yao maovu yanayohatarisha usalama na mali na uhai wa wengine, na lazima tuwatenge. Lakini tunasema tuwatenge wasiwe na madhara tena. Sasa huko nyuma na hata kwenye sheria zetu ilishawekwa hawa watu wasitengwe tu, kwa nini waendelee kuishi? Wakasema kwenye sheria wapewe adhabu ya kifo. Lakini nchi nyingi zinaendesha hiyo na nchi nyingi zimeshafuta. Tanzania sisi viongozi wa dini tunaanza na tunapiga kampeni kwamba adhabu ya kifo iondolewe. Huyu mhalifu kwa sisi viongozi wa dini bado ni mteja wetu mzuri, anaweza kabadilika akawa mtu mwema, akawa ni mtu mwenye mchango mkubwa kwa maisha ya jamii yetu. Ila kama ni wahatari, basi tuendelee kugharimia uhai wake walau aweze kufika kwenda mbinguni, apewe fursa ya kujirekebisha akiwa mahabusu gerezani huko.
Imeelezwa adhabu ya kifo kwa mtazamo wa Uislamu. Adhabu ya kifo imeelezwa katika Qur'an, imeelezwa adhabu ya kifo ambayo ni capital punishment. Uislamu unaamini katika kuwepo kwake kwa ajili ya kuwanusuru wengine. Uislamu unaiona adhabu ile maana yake ni kuwanusuru wengine, kwa maana mwanadamu katika tabia yake ni mwenye kujipendelea. Kwa hivyo akifikia mahala kuona kwamba nikiua nitauawa, anaweza akaacha kuua kwa ajili tu ya kunusuru nafsi yake, sio kwa ajili ya kumwonea huruma yule, lakini kuinusuru nafsi yake anaweza akaacha kuua ili kuinusuru nafsi yake. Na tumeona hapa kuna watu ambao wanahukumiwa mathalan vifungo vya muda mrefu, anakwenda jela na akitoka anarudia ule uhalifu wake. Sasa roho ya shetani inaweza kumfanya mwanadamu akiona kuua ni jambo jepesi, kwamba yeye anaweza kuua na adhabu itakuwa faini au adhabu kwenda jela na kurudi. Inawezekana kile kitendo cha kuua kikaonekana ni kitendo cha kawaida sana katika jamii. Naona leo pamoja na kuwepo kwa adhabu ya kifo, bado mauaji ni haya tunayoyashuhudia siku hadi siku. Lakini pakawekwa msamaha pia kwamba si lazima aliyeua auawe. Aliyeua wanaweza familia ikamsamehe na pakawa na fidia kwa yale mauaji aliyo. Kwa hivyo adhabu ipo, lakini nafasi pia ya kusamehe ipo. Kubwa zaidi ni thamani ya mwanadamu. Tunasoma katika Qur'ani sura ya 5, Surat Al-Maida aya ya 32, inasema man qatala nafsan bighairi nafs, atakayeiua nafsi bila ya nafsi ile kuua mwingine, au fasadin fil ardhi, au kufanya ufisadi katika ardhi, fakaannama qatala an-nasa jamia, Ni kana kwamba ameua watu wote. Thamani ya uhai wa mtu mmoja ni thamani ya uhai wa wote. Kwa kumuua mtu mmoja ni kama vile kuua wote. Waman ahyaha fakaannama ahya nnasa jamia, na yule atakayefanya nafsi moja iendelee kuishi ni kama amefanya nafsi zote, watu wote waendelee kuishi. Kwa hivyo thamani ya uhai wa mwanadamu ni kubwa sana sana sana, na imeonekana miongoni mwa kuilinda ni kuwa na hiyo capital punishment, ili kuona kwamba uhai wa mwanadamu unabaki na msamaha upo ili mwanadamu aendelee kuishi. Asante.
Nizungumzie kidogo adhabu ya kifo. Sisi viongozi wa dini katika maandiko matakatifu, mwanzoni binadamu walipokuwa wanafanya matendo maovu, kuna wakati binadamu walikuwa na utamaduni kwamba mwanamke akikosea, akikutwa amezini, mtu yote akikutwa amezini, unapigwa mpaka ufe. Na mama moja akawa amekutwa amezini na wakampeleka kwa Yesu ili wasikie Yesu yeye anasemaje. Wao adhabu yao wanadamu apigwe mpaka afe. Walipompeleka kwa Yesu, Yesu akawauliza kosa lake ni nini? Na akawaambia amezini. Na sisi kwa utamaduni wetu akizini anapigwa mawe mpaka afe. Basi Yesu alichofanya akawauliza, ambaye anadhani ana dhambi awe wa kwanza kumtupia hayo mawe. Na basi akaendelea kufanya shughuli zake. Alipoinuka hivi akakuta wale wote wamekimbia. Sisi kama viongozi wa dini hatuibariki adhabu ya kifo. Sio sehemu ya elimu tunayoitoa kwa watu wetu. So adhabu ya kifo sio sehemu ya elimu tunayoitoa sisi viongozi wa dini ili itendeke. Lakini kwa sababu Biblia inasema, nikisoma kitabu cha Warumi 13 mstari wa kwanza mpaka wa 7, inasema kila mtu ana budi kutii serikali inayotawala, kwa maana hakuna mamlaka isiyotoka kwa Mungu, na serikali zote zilizopo zimewekwa na Mungu. Kwa hiyo anayepinga mamlaka inayotawala anapinga chombo kilichowekwa na Mungu, na watu wanaoasi watajiletea hukumu. Kwa hiyo kuna hukumu ambazo zinatolewa kwa mujibu wa yale tuliyokubaliana duniani kama binadamu, yataendelea. Kama ni hukumu ya kifo inayotokana na yale tuliyokubaliana kama wanadamu hapa duniani, kwa sababu kilichobarikiwa na wanadamu, kilichokubalika hapa duniani kimekubalika na Mungu. Kwa hiyo kama ni kile ambacho tumekubaliana kama wanadamu tukaweka kwenye taratibu zetu, yataendelea. Lakini sisi kama viongozi wa dini, hukumu ya kifo sio sehemu ya maandiko, mafundisho tunayoyatoa kwa watu wetu.